Eh?
Onekana mtoto, Venye nilijifungua, venye nikamwambia kuhusu mambo na mtoto, Hmm?
Ngoja, ngoja wewe. Eh? Ngoja kwanza. Unajua kwanza tunakosana wewe. Tunakosana wewe. Eh? Unajua tunakosana wewe.
Achana na mtoto, achana na mtoto, nataka
Eh? Hizo
Mwache tu hata
mambo
maneno
kama
mambo ya mtoto.
zangu na wewe mambo.
Haya.
Eh, kuna mgeni.
Baba Deno,
Yes.
huyu ni nani?
Ni nini wewe?
Mimi nimekuja kukulaki, nimekuja kukulaki.
Wewe.
Huyu ni nani? Nataka kujua nani huyu.
Kulaki nani? Enda, ni nini wewe?
Hujui hata mtoto wangu.
Nini?
Kwani uko na bibi?
eh, unatupa maua kwa nini bro?
Endeni huko nini?
Mimi nimekuja kukulaki, nataka kujua nani huyu.
Kulaki nani? Kulaki nani?
Wewe ilikuwaje na imefika aje hapo?
Nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wako Deno,
Kwani uko na bibi na hukuniambia?
Ngoja, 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 baby, ngoja.
huyu ni mtoto wako Deno.
Huyu ni nani?
Unataka kumkana?
Nani huyu?
Hadi ako na mtoto.
Nani?
Kwani uko unajua kama kuna mtoi?
Wewe ni nani? Nataka kujua wewe ni nani.
Hakuniambia na hajaniambia kama ako na bibi.
Ni nini wewe?
Mimi ni mke wake.
Mke wako nani?
Ati wake.
Huyu ni mke wake kama humjui.
Gani?
Na huyu ni mtoto wake.
Huyu.
Huyu ni Deno.
Nani? Kwa kamera wewe ni nani?
Mimi nimemtafuta.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ah ah.
Achana na yeye.
Wewe ni nani?
Bro, bro, bro.
Wewe ni nani?
Ah ah.
Wewe ni nani? Blue.
Ah, usivurugane, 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 usivuruge, usivuruge.
Na unachukua picha hapa. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Usivurugane bro, usivurugane.
Eh? Wewe ni nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na siku nyingine freshi though mambo ikuenda poa last time, daktari alikuja akasema mambo mbili tatu pale, mnakumbuka. Na the funny thing sasa, the worst thing yenye ili happen ni mzee alienda akafukuza mama Deno kwa nyumba yao bana, of which ni kitu ingine yenye imenishangaza.
Ati? Nini?
Tulia tu mzee kidogo, tulia tu,
Sasa nitatulia aje? Ni gani hizi sasa mmeanza?
Wewe Baba Deno, keti chini. Keti chini kwanza.
Ni gani hizi mmeanza sasa?
tulia tu kidogo kwanza.
Sikiliza.
Unajua nimekuita hapa.
Nimemuita sasa alete suluhisho tena.
Sasa the worst thing ni mbona umeenda umefukuza mama Deno kwa nyumba yenye mmejenga na yeye. Hiyo ndio kitu yenye nimejaribu kuwaita hapa tuone kama tunaweza kaa chini tuelewane, mrudiane.
Nilisema hakuna kukaa chini. Sasa huyu nilikuambia hakuna mambo ya nini na nini.
Baba Deno, hakuna kitu kama hiyo. Sasa imebidi nimuite tena alete suluhisho kwa sababu
Kama siku ile kama juzi wakati tulikuwa huko uliona nini? Eh? Uliona nini?
nimemuita alete suluhisho kwa sababu moja.
Se, unajua
Sasa ile nyumba hata yenye umenijengea wewe mwenyewe ni nyumba gani hiyo?
Suluhisho gani?
Mimi ndiye nimechangia.
Kwani wengine wana rent huko, wengine wana rent huko.
Percentage kubwa ni mimi hata wewe wale wanaume wengine wanaume wengine wanaweza jengea mabibi zao.
Mimi nimekujengea wanaume nini? Wanaume wagani hawa? Eh?
Sasa wewe tangu tuanzane na wewe pale chini, tumeanzana na wewe pale chini. Saa hii ndio umeenda ukaenda huko juu majuu ukapata pesa, ndio saa hii sasa umeng'ara.
Hakuna. We mzee. We mzee.
Lakini ile nyumba saa hii tunaishi, hata sasa mnataka kunifukuza.
Hii kitu kumbe mlikuwa tena ni nini sasa?
Mbona unataka kunifukuza?
Hizi ni nini sasa tena?
unajua si vizuri,
Eh? Eh?
Mbona unataka kunifukuza?
si vizuri, si vizuri ufukuze nini.
Eh?
Unataka kunifukuza na watoto wangu?
Hapana, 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 hapana.
Mbona?
Nilisema muende.
Sasa hii nayo mahali imefika,
Eh?
Sasa hadi uende uwafukuze kwa nyumba
Nilisema sasa mali.
sitakukubalisha Baba
yenye walikuwa.
Sasa waende sasa wajitafutie mahali kwengine huko.
Deno. Tunaenda wapi na sisi tunajua huko ni kwetu, na hiyo nyumba kwanza hata inafaa kuwa yangu.
Sasa nyinyi mtajipanga, mtajua mahali mtaenda.
Hakuna kitu umechangia pale.
Ah. Kama ulifanya ile maneno, ni nini ingine sasa?
Tulianzana na wewe haukuwa na chochote, hata mavazi yenye ulikuwa unavaa ulikuwa wacha kutuliza mtoto.
Hata sijaangalia huku nione ni nini. Ah, ngoja wewe. Ngoja. Ni nini?
Unamtuliza ya nini?
Atulie, nilimwambia sasa mahali tumefika, mahali nimefika sasa na nyinyi.
Acha kutuliza mtoto, maana huyu ni rasiboni wetu. Huyu ni rasiboni wetu.
Ya.
Lakini kaa ukijua hivi na ukae ukijua hivi, we ni mwanaume, tumeanzana na wewe pale chini.
Eh.
Nyumba tumejenga na wewe.
Wenye wajazana nao si wanaume. Si wanaume.
Lakini si
Eh?
Tunaongea kuhusu mambo ya
kama mmeanza na yeye maisha
Sasa kusema sijui mambo kama tulianzana kama mimi na mwanaume.
boma yetu, mke na mume.
Wao wengine si wanaume. Eh?
Wachana na wale wanaume.
Eh.
Boma haijengangwi na mambo na wanawake na wanaume.
Si wewe umekuja kusema mambo ya wanaume wengine.
Ni mke na mume. Na sasa mimi nimeita Hussein.
Si uende kwa wanaume wengine hao wenye unasema.
Nimemuita Hussein akuje atusaidie.
ona,
Eh?
Kwa sababu kitu moja unataka kunifukuza.
Hao wanaume wengine wenye unasida ukisema hapa.
Unanifukuza niende wapi? Na pale ndipo ninajua ni kwangu.
Hao wanaume wenye unasida ukitajataja hapa. Si utoke uende. Eh?
Siwezi nikaenda kwa sababu ile nyumba ni sisi tulianzana na wewe. Haukuwa na chochote Baba Deno, haukuwa na chochote. Sasa saa hii wakati
Sikuwa na chochote. Eh?
mbona umeenda umemfukuza kwa nyumba yenye ni si afadhali hiyo nyumba yenye eh?
unaona sasa pesa imeingia kwa mfuko. Imagine hata ameenda akaanza kuingiana na wasichana wadogo. Yule mwanamke mwenye aleta, huyo ni msichana mdogo.
Wasichana wadogo wagani?
In fact hata ni karibu rika ya watoto wako. Wale wengine watoto ni wakubwa, hawezi wakakua hapa. Huyu ndiye mtoto yule mdogo. Mbona unamfanyia hivyo kama mwanaume?
Mimi nilikwambia hakuna kitu tunakaa chini tuongee.
Na hiyo ndio tunaongelelea.
Na kama nakwambia kama ningejua hii ndio maneno yenye ulikuwa unaniitia.
Sasa tunaongelelea hiyo. Wewe tu, kwa nini ukose kukuja?
Unajua singekuja hapa mimi.
Unakosa kukuja aje na wewe ndio mume wangu?
Singekuja hapa. Nimekuja hapa juu sasa ulikuja ukaniambia huyu Hussein sijui mnataka nini.
Lazima suluhisho ipatikane.
Sasa huyu ndiye Heshima ya huyu mzee ndiye imefanya nikuje hapa.
Na si ndio hiyo sasa, muheshimu. Unafaa kusikiliza vizuri.
Kama ningejua hii ndio maneno yenye unakuja kuleta hapa, ungeniona hapa.
Hakuna mambo na maneno. Hii ni kuongelea, tunaongelea kama bibi na bwana.
Hebu kwanza wewe kaa kando. Kaa kando kwanza. Kaa kando kwanza.
Ukae ukijua hivyo. Hii maneno lazima sasa
Unajua mimi kitu nimewaita hapa kidogo ni mbona ulikuwa umejengewa mwanamke mwingine nyumba, yes. Mbona sasa uende hadi wafukuze kwa ile yenye mmepata watoto mkiwa
Anamjengea aje? Anamjengea aje? Na mimi mwenyewe kale kanyumba
Ona, ona, ona,
ndani?
eh?
ona wewe Hussein. Ona wewe Hussein.
Ile kanyumba ninaishi hata sijui nikakujifinyilia.
Ona wewe Hussein. Eh? Ile nyumba yenye ulipata haina vitu huko ndani.
Chakula yenyewe hata hatukuwa tunapata chakula mzuri. Saa hii sasa ashapata pesa.
Hiyo nyumba, hiyo ndio nyumba yenye nilikuwa nimejengea huyu.
Nyumba gani umenijengea?
Huyu madamu mwingine huyu mwenye uliona tulikuja na yeye.
Hiyo nyumba ni mimi nimechangia, mahali pakubwa ni mimi nimechangia.
Sasa huyu nilikuja ndio tufanye nini? Tuanze maisha upya. Na si kwa hiyo nyumba mpya.
Kwa hiyo nyumba mpya.
Hakuna
Si hapo ndio ulimpeleka ama?
Kama ingekuwa hiyo, nilikuambia mwanzo. Tulipita hapo nikuja nionyeshe ule dem
Hakuna mambo na huyo msichana mdogo, hiyo si rika yako.
mahali nilikuwa nimetoa ule mama mzee kutoka huko nimletee mahali pengine.
Sasa umesahau wewe umezaa watoto wakubwa, ni watoto wakubwa saa hii. Hata saa hii siwezi nikavurutana na hao watoto, ni wakubwa tena sana.
Sasa ikifika aje mpaka tukafika hapo, mpaka vitu zenye niliweka huko ndani sipati.
Watoto ni wakubwa. Sasa huyu ndiye mdogo. Unakata.
Sasa tunafanya nini naye kweli?
Hakuna
Aya, shida sio hiyo hata.
Tunafanya nini naye? Eh?
Na hiyo kwa hiyo nyumba yenye mmepata na huyu watoto. Mbona uende umfukuze huko upeleke bibi mwingine hapo?
Hiyo. Mbona unifukuze hata kwa hiyo ndogo na mimi ndiye nimechangia?
Ona, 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 ni madharau yenye ako nayo.
Eh? Sasa saa hii hakuna madharau iko hapo kwa sababu mwanaume akishapata pesa hata yule bibi wa kwanza haonekanangi kama ni bibi.
Sasa umesikia sasa akisema mpaka mambo ya wanaume. Mambo ya wanaume kusema sijui mambo ya wanaume. Wanaume wagani hao? Sasa ndio maana nimesema hao wanaume wenye wana shida akisema hapo mambo ya wanaume, aende akae na hao wanaume.
Saa hii
Mimi sitaki kujua.
hakuna mambo na wanaume. Hao wanaume nitakulinganisha kwa sababu kulingana na venye wewe unajibeba.
Si wewe ndio una shida ukinitajia mambo ya wanaume hapa. Una shida ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unajibeba aje?
Najua tutakosana wewe.
Tulia tu kidogo.
Wewe ni mwanaume
Tutakosana wewe.
Usimvuruge yake mama.
anafaa kujipatia heshima yake.
Tutakosana wewe. Eh?
Mtu mwenye ako na ndoa, mtu mwenye ako na boma kubwa hivyo.
Eh?
Alafu unaenda unapatana na msichana. Huyu msichana hata haunjui kama akiwa huko na huku pia aliacha maybe hata boyfriend yake.
Mimi sitaki kujua. Sitaki kujua kama alifanya nini alifanya nini.
Sasa wewe badala ya ukuje tujenge, ukuje tujenge.
Mimi tulipatana na yeye.
Nini ilikufanya hadi ukaacha unataka kuacha familia yako uanze fresh na uko na watoto wakubwa?
Tunaweza jenga aje? Ni madharau ya huyu mama.
Madharau gani
Hakuna mambo na
Madharau ya huyu mama.
amekufanyia saa hii?
Eh? Ona sasa aliniletea mtoto sijui ananiambia sijui mtoto sijui nini.
ungesema hivi, mama Deno iko hivi na hivi na hivi.
Eh? Sasa mimi nilijaribu kufikiria mambo ya huyu mama venye tutakaa.
Mother, kama mwanaume hata hafanyangi hivyo, lakini sasa kaa mimi nimejaribu
Nimejaribu juu chini nikamtoa ye wanawake wengine.
Tulia, hebu kuja songa, kuja tukae chini kidogo
Eh?
nimejaribu hata wakati alinifukuza
tuongee.
Wanawake wengine wanasirau kutafuta rent, pesa ya rent.
nilijaribu kwenda kwa ndoa yake.
Huyu hakuna rent anapata, anaitishwa.
Responsibility ni kwa mwanaume, na kama itakunja mpaka kwa wanawake, lazima sasa tuhusiane, lazima tuketi chini.
Sasa kama responsibility ni ya wanaume. Nilikuwa mjinga hadi nikinunua plot na nikakujengea mahali tulikuwa tunaishi beleni.
No, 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 no.
Kutoka wakati ulijua ulisaa na wanaume.
Acha kuruka kwa sababu
Unaona sasa? Sasa hii sasa ndio maneno yenye ulikuwa umemuita, alikuita juu mimi si mimi nilikuita ama ni mimi nilikupigia simu.
Mimi nimekuita tu kwa sababu hiyo ya kumfukuza kwa nyumba. Unajua hiyo ndio kitu yenye imenishangaza nikasema acha niwaite nijaribu kukaa chini tuongee, unaelewa?
Sasa tutaongea aje? Tutaongea aje na huyu mama?
Unajua ni mke wako, ni mke wako regardless.
Ya alikuwa. Usitaje hiyo maneno ati ni mke wangu. Alikuwa mke wangu.
Alikuwa aje?
Ya.
Na sasa ushatoka huku na ukaenda kule na umekaa hiyo miezi yote umekaa. Sasa saa hii ndio unasema alikuwa. Mbona hata hukuwa umetoa nini ile signal ya kusema we mama Deno, sasa mambo yetu mimi na wewe imekwisha. Sasa saa hii wakati umeenda ukaenda ukapata mwanamke huko.
Sasa ona, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Saa hii ndio unasema ati ilikuwa.
Ngoja kwanza. Wacha kusema mambo ya kufanya kupata mwanamke. Wakati wewe ulienda kutangatanga na hao wanaume wenye una shida ukisema hapo.
Umewahi nipata na wanaume?
Si lazima nikupate red handed. Kwani ni lazima ulikuwa unataka nikupate kama
Sasa wewe
Nini ndio inafanya unamshuku kuna mambo ya wanaume wengine?
ya.
unanishuku na nini?
Ni nini ndio ilifanya ufanye hivyo?
Huyu mtoto.
Ungenishuku na nini?
Na nimesha kuambia kutoka wakati tulipata huyu mtoto. Mbona hiyo beleni hatukuwa na shida ya watoto wengine?
Deno, nyamaza.
Eh?
Nyamaza Deno.
Hatukuwa na shida ya watoto wengine kutoka wakati huu
So venye alianza shida ya kuongea ndio hiyo unasema si wako.
si mambo ya kutoka mpaka alipata mimba. Juu kulingana na time yenye nilikuwa na nikaenda huko, niliona hiyo direct.
Mambo na mimba. Sasa umeanza hata kuruka mpaka mimba. Wewe mwenyewe ukitoka hapa.
Sasa mtoto kwani anatokanga wapi? Si anatoka kwa mimba.
Unajua mtoto mimi nikimwangalia anakufanana so
Wewe mtoto ni wake.
Kunifanana si shida. Watu wengi wanafanananga.
Sasa wakati aliona sasa, hata mimi nilichangia, by the way, nilichangia wewe aende huko.
Watu wengi wanafanananga.
Aende huko ng'ambo. Mimi nilitafuta hata kama niliingia kwa chama, nikakopa tu pesa huko. At least hata kama ni zile document zinahitajika huko ndio sasa aende. Sasa imebidi ni mimi nimegharimika. Lakini sasa kimepindukana, anakuja kunigeuka kama mke wake aje.
Wakati sasa kila kitu kimekuwa sawa, akasafiri, ashapata pesa. Saa hii sasa ananiruka. Na ile hata ile maisha
Tulia.
Unaona Hussein?
Mm?
Unaona Hussein, kitu moja nikwambie. Ya, hiyo mambo yote sijakataa. Yenye nasema kusaidia, si alinisaidia, tulisaidiana.
Alikusaidia.
Juu akitafuta hata mimi nilikuwa natafuta.
Ndio nasema alichangia wewe kwenda hiyo time.
Kuchangia alichangia.
Mbona hiyo time huku unamkataza?
Juu sasa maisha ilikuwa sawa sawa.
Maisha ilikuwa sawa sana ndio ulitoka.
Na nikaenda na nikarudi, bado maisha ikifanya nini? Tukiendelea tu na maisha vizuri. Wakati nilienda nikapata tena kunipigia simu akaniambia ako na mimba. Najaribu kufanya hesabu naona kutoka hiyo wakati,
So huyu mtoto mlimpata unexpected.
No, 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 no.
kutoka hiyo ona, kutoka hiyo wakati, acha kwanza nimalize.
Akitoka hapa tulikuwa tume
Kutoka hiyo wakati ndio tulianza kufurugana, kufurugana, sijui nini sijui nini. Bado hatukuwa tumeachana. Bado nilikuwa naenda na nakuja. Mpaka wakati sasa mtoto alizaliwa na akaanza kukua, na hata sikujua kama ni mlemavu, sijui ajui kuongea.
hiyo yote.
Unaona? Kutoka hiyo wakati.
Acha kudanganya baba Deno. Kila kitu iko kwa mstari hivi, tuiwekelee kwa meza. Huyu mtoto, in fact, huyu mtoto ni wake. Mimi hata sijawahi toka nje venye anasema.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, kuna issue iko kali hapa sana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Hakuna kitu kama hiyo. Anataka kuruka mtoto wanje, anataka kuruka mpaka mimba. In fact, hii mimba ni mtoto ni wake, ache kuruka. Sasa wakati sasa saa hii ameenda kule, ashapata pesa.
Ona, baada ya hebu sasa ngoja mambo na picha.
Hata hizi
Juu sasa picha.
picha ni za mtoto wake, hata zinaonekana. Mtoto, mtoto, Venye nilijifungua, venye nikamwambia kuhusu mambo na mtoto.
Ngoja, ngoja wewe. Ngoja kwanza. Unajua kwanza tunakosana wewe. Tunakosana wewe. Eh? Unajua tunakosana wewe.
Achana na mtoto, achana na mtoto na
Eh?
Mwache
hana
Mimi
tu
makosa.
hizo maneno zangu na wewe mama
Mambo ya watoto,
hata kama
yangu sitaki kujua.
mambo ya ma,
una feel si wako, si lazima umfanyie hivi mbele ya kamera. Unajua hii watu wanawaona.
Ni madharau wako, na ni madharau wako nayo. Wanazida wakisema sijui nini sijui nini sijui nini.
kuhusu mambo na mtoto, kuhusu
Eh?
Si inafaa ikuwe mambo yako na huyu. Unajua amekuja juu wewe ni baba yake.
mambo yetu haingilii kwa mtoto.
Mbona yeye amekuja na mtoto? Si tungekaa si basi tungekaa kando bado kwanza.
Nimekuja kwa sababu ni my last born.
Juu sasa mbona kila wakati ana shida akisema huyu mtoto, ana shida akisema huyu mtoto.
Huyu ndiye last born. Na si hakuna mtu mwenye ningeachia huyu mtoto in fact. Huyu ndiye mtoto yule mdogo. Sasa
Mbona kila wakati ana shida akisema huyu mtoto, huyu mtoto?
Ni juu ako na issue na yeye ndio last born.
Yes. Ninasikia vibaya na ninasikia uchungu kama mama.
Sijakataa, but si angekuja kwanza basi tukae kando kwanza.
Wewe ukikataa mtoto mwenye umeza, unakaa, yani unakataa damu yako.
Akae kando kwanza. Juu sasa mambo yako hata ndio maana bado naendelea kumsuku. Juu hii ni kama kitu anachukua na niwekelea kwa kichwa.
Hakuna kitu ninakuwekelea.
Eh?
Unajua anakuja na yeye juu hata mtoto mwenyewe pia anataka kuongea, anataka kukuongelesha.
Yes.
I mean, hajai kukaa na wewe vizuri.
Na angetaka hata kuona baba yake. Angetaka kumuona. Mbona sasa uruke damu yako? Damu yako kusema ukweli. Huyu mtoto ni wako Baba Deno. Na hiyo issues mingi ni mimi na wewe.
Hii mambo ya kushinda ukisema sijui mambo ya nini, sijui mambo ya nini. Eh?
Ni mimi na wewe.
Na mbona una shida ukisema mambo na mtoto, mambo na mtoto?
Mambo na mtoto. Nitasema hivyo kwa sababu huyu mtoto tumezaa na wewe.
Eh?
Mbona unaruka?
Ulikuwa unaonyesha mapicha hapo hivyo.
Hizi picha zinafanana mpaka na mtoto mwenyewe venye tulianza huku chini. Angalia hiyo nyumba tulikuwa tunaishi kako ka nyumba. Angalia mavazi yenye tulikuwa tunavaa. Hata in fact, Tulianzia huko chini chini kabisa.
Kwani mlianzanga nyumba ya matope?
Sasa venye tu tulianza huko chini nikapata mtoto.
Na ndio maana nikakwambia hiyo yote yenye anasema, hiyo yote yenye anasema hivyo ni kweli.
Na mbona uliacha hadi pesa zenye hizo ma investment kama hiyo nyumba ulijenga, mbona ulikuwa unatumia sister yako umtrust?
Hiyo si unaona sasa tulianza kwa hiyo nyumba ya matope. Unaona? Tulianza kwa hiyo nyumba ya matope. Huko sijui Kawangware, sijui Kabiria huko. Ndio maana tukatoka huko tukakuja sasa mahali sasa kitambo mpaka wakati nilitoka na nikaenda ng'ambo, mahali tulikuwa tunaishi.
So time ulikuwa unatoka unaenda, mlikuwa mmeshajenga ama mlikuwa mnaishi kwa plot?
Hatukuwa tumejenga vile, lakini sasa hatukuwa sikuwa nina
Ya, hatukuwa tumejenga vile but hakuwa na rent. Hatukuwa tumejenga vile venye anasema ni kweli. Hatukuwa tumejenga vile but nilijitahidi akatoka kwa rentals akakuja akakuwa na mali anaweza ita kwake. Hata kama haikuwa nyumba ya maana sana, hakuwa anatoa rent.
hata kama haionekani ni ya maana kama ile yenye amejenga mpya mpya. Na hii sasa ndio ninashangaa. Mbona sasa mimi nijifinyirie wakati tulikuwa hatuna chochote?
Yaani huyo mtoto akilia hivi mzee haiku nini kidogo hadi.
Tukajifinyiria.
Wewe sijua wamefanya nini. Unajua damu na mtoto mtoto mama mzazi ndiye anajua mtoto ni wa nani.
Si amekwambia ni wako.
Huwezi jua, huwezi
Na mimi nimekwambia.
Hadi hao watu wanakuangalia, anaweza kuwa anakudanganyia kweli.
kusema wacha watu, wacha wenye wanaangalia waangalie. Au wenye wanaangalia hakuna venye watakuja kusuluhisha maneno zetu.
Sasa imefika mahali hata mimi nimehuzunika.
Waendelee tu kuangalia.
Sasa hata nashindwa.
Waendelee tu kuangalia.
Mbona hata akunje kunifukuza kwa hii nyumba tulikuwa pamoja na yeye tangu tukiwa wadogo. Hawa watoto wakiwa wadogo.
Ona, ona, anasema nilimtenga.
Mbona akuje kunifukuza? Sasa nimeenda mpaka kwa huyu dada yake.
Anasema nilimtenga. Unaona?
Anakaa kama ananitenga.
Ndio ujue nilikuwa
Mimi nitaenda wapi?
Dada yake.
ujue nilikuwa nimeona ujue nilikuwa nimempenda.
Dada yake amenitenga. Ni kama anajipea mashughuli shughuli sasa juu nimekosa mahali pa kukaa. Sasa nashindwa akuje anifukuze.
Na sasa umekuwa wapi sasa ndio ukaniita ukaniambia?
Ninataka sasa tujue hapa saa hii. Unaona wakati tulikuwa pale airport, huyu dada yangu, huyu dada ya mume wangu Kuna venye niliona kitu kinaendelea pale. Alikuja akahagiana na yule mwanamke. Na nikaona ni kama walikuwa wame communicate ndio anifirishe. Sababu
Ile time yenye alimhug, niliona wakihagiana hata nikashangaa nikawa walikuwa wanajuana.
alienda na akamuhaga, alienda akamuhagi. Kwa hivyo nikaona labda hata walikuwa wanaongea. So ile kitendo iliniumiza kama mama na mimi ndiye mama mkubwa. Sasa ningetaka hivi, wakati tulitoka kule tukaenda kwa ile nyumba, huyu mume wangu alinifukuza, na wakati alinifukuza mimi nilishindwa mahali pa kwenda, nikaenda kwa dada yangu wenye tumezaliwa brand sister. Sasa saa hii hata venye unaniona hivi, mimi sina mahali pa kukaa. Sasa ningetaka, kwa sababu nilikuwa nataka kupigia huyu dada yangu, huyu sister in law, anielezee shinda ilikuwa wapi, ilikuwa wapi sasa.
Sasa Hussein, mambo sasa imefika sasa mpaka sasa sistangu sasa ameingizwa katikati mambo yetu katikati yangu na sasa na huyu.
Mimi nataka kujua. Na wakati mbona nilikuja huyo sister Wakati nilikuja mbona sister yako alitoka?
How? How?
Mbona alitoka wakati nilikuja kwa hiyo nyumba?
Mi sijui, mi sijui juu, ona, mi sijui, sijui juu.
Kumaanisha kuna chenye kilikuwa kinaendelea.
Mimi tulikuwa na mimi nilikuwa na sistangu.
Saa hii mimi ningetaka huyo sister yake aitwe hapa ndio tujue ni nini inaendelea hasa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Hussein.
Mbona mimi nampigia simu hata ananilengalenga?
Wewe mlikuja na nani hapo?
Sister yake si unajua
Sasa kwenye venye mlikuwa mmeongea, mi nilijua aje venye mlikuwa mmeongea?
mimi hata nilijulia hapo ya kwamba ulikuwa umemwambia kuje na rafiki yake.
Eh? Eh?
Sasa maana alikosa rafiki, si ndio maana sasa akaniita. Sasa kuniita, kumbe ilikuwa inaficha fichwa tu hivi. Eh? Ni kama kuna kile kilikuwa kinaendelea, ni feel tu. Na mbona wakati tulienda mpaka kwa hiyo nyumba mpya, huyu dada yangu sister in law, na vile nilikuwa ninampenda, kumbe alikuwa ananificha ficha, akaondoka akaenda. Saa hii najaribu hata kumpigia simu, at least nimwambie mbona brother yake ananifukuza hata kwa nyumba yangu, hanichukulii simu, ananipeleka peleka hivi, sijui anaenda chama, sijui anaenda wapi.
Sasa alikuwa anasema ni rafiki yako wewe kama Wacha tumuite.
Si kama rafiki, afadhali
So
Ah, sasa mnamuita aje?
angeitwa ndio tujue kila kitu.
wacha akuje, wacha akuje kwa sababu maybe kuna
Mnamuita wa nini?
Juu sasa hata nimeshangaa, huenda sasa nitaenda wapi na hawa watoto?
mambo yenye nafaa
Nitaenda wapi?
Sasa aitwe sasa.
Sasa akinifukuza hata kwa hiyo.
Wacha aitwe tu, wacha aitwe. So guys, wacha sister ya Kimani hapa akuje kwa sababu kuna mambo yenye mimi naona ni kama haiwekwi wazi. Hata kama mzee hataki, wacha tu tumuite akuje kwa sababu nilikuwa nimemwambia pia kuna kitu nataka kuongea naye na nikampin location.
Wacha aitwe. Na aniambie mbona kwa nini hanichukulii hata simu yangu.
So wacha tumngoje. In the meantime stay tuned, make sure usichoke na wenye subscribe, make sure umesubscribe. Stay tuned guys.